Kutoka kwenye uwanja wa ndege hapa mkoani Mtwara, zile siku ambazo kwa zikisubiriwa, naweza nikasema sasa zimefika au zimekaribia, na leo hii mabondia au bondia ambaye ni Twaha Kiduku ambaye siku ya tarehe 24 atakuwa akiwakilisha Watanzania karibia wote wenye mapenzi mema na mchezo wa boxing kwa ajili ya kuhakikisha basi ule mkanda wa UBO unasalia hapa nyumbani. Basi hii leo anatua kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Mtwara. Kwa mara ya kwanza kwa namna gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alikiri hajawahi kufika kwenye ardhi hii, na kupitia shirika la ndege la ATCL basi ametua hapa hapa. Tutamshuhudia. Mimi ni Gilbert Johannes, lakini nipo na mwenzangu hapa Aidan Mlimila ambaye tumekuja, tupo muda mrefu, lakini kubwa zaidi kwa ajili ya kumpokea Twaha Kiduku. Bwana, hii ni siku ambayo alikuwa anasubiriwa sana. Wakati tunazungumza naye pale Morogoro alisema kwamba hakuwahi kufika hapa Mtwara, lakini anajua kupiga ile ngoma ya Makanga.
Yes. Ngoma ya asili ya hapa, yes. Ni moja kati ya ngoma ambayo anasema wakati akifanya kazi ya kupiga ngoma, kazi ya sanaa, ili ngoma ni ngoma ambayo alikuwa anaipenda sana.
Makanga kama sikosei.
Kwa hiyo anakuja mahali ambako tamaduni zake ni miongoni mwa tamaduni ambazo tangu akiwa anakuwa zilikuwa zikimvutia, lakini this time anapata nafasi ya kwenda kucheza fight yake ya kimataifa nje ya nyumbani, mahali ambako ninaamini
Naam. Nje ya mkoa wake useme.
yes, kwa mujibu wa ile feedback ya watu tulipata mitaani.
Naam. Naam, wakati tunaongea hivyo kama unavyomuona yule pale Twaha Kiduku ambaye yeye mwenyewe ana fulana yake ile ya Azam Max, na kumbuka kwamba huyu ni balozi wa Said Salim Bakhresa SSB Company.
Naam. Bora mkono vipi?
Bwana vipi bwana?
Ah, shosho kama kaa.
Kwema? Bwana na mziki juu. Karibu sana.
Asante bwana.
Tulikuwa tunazungumza kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza sasa ndio umetua kwenye ardhi ya hapa Morogoro. Kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza tu baada ya kutua?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, na pia napenda kuishukuru Bakhresa Group kwa kutuwezesha mimi na timu yangu yote. Sasa bwana, tumefika salama kabisa, tumekuja kibosi, yani shosho.
Uko tayari kiasi gani?
Yani niko asilimia 99, yani niko high morali na nimekuja sijachoka, niko vizuri.
Uko vizuri?
Ya, namshukuru Allah.
Naona timu nzima iko sawa sawa, sura zimekuwa na tabasamu. Coach, nini ambacho unaweza kuzungumza?
Nawaambia kwamba wananchi tumekuja Mtwara, sio kama tumekuja kwa basi, hapana, tumekuja kwa ndege. Tunamshukuru sana Azam Group kwa kutupa kampani moja kubwa sana, yani imetuwezesha kuja kufanya kazi tuliotumwa na wananchi.
Bwana Twaha akabadilika. Mmoja kati ya kitu chake kilichobadilika ni pamoja na shosho, angalia mwili wake ulivyoenea.
Naona utayari wake kuelekea kwenye fight naona upo kwenye asilimia kubwa sana. Nataka nijue tu mpaka sasa hivi zikiwa zimesalia takriban siku kama tatu kabla fight yako, nataka nijue maandalizi yako yamefikia asilimia ngapi kuelekea siku ya Jumamosi?
Kikubwa kuhusu maandalizi mengine tushamaliza tayari ya mazoezi. Kikubwa tu ni mimi kukaa na walimu sawa, kuniweka kisaikolojia akili kukaa sawa, kunipa mifumo basi, ila mambo mengine yote kama maandalizi tunashukuru Mungu tumefanya vizuri, na mbunge wetu Aziz Abood alijitolea kunipa kampani kubwa. Kwa hiyo yani namshukuru Allah, niko nginja.
Yes, kitendo cha fight yako ya kimataifa kuletwa mkoani Mtwara kwako ina maana gani na itaongeza kitu gani kwenye career yako?
Kwanza nazidi kuongeza upendo na watu, sawa, na show love na watu mbalimbali, na pia nitazidi kukutana na watu tofauti tofauti na kupata mifumo tofauti tofauti. Na kwa mimi kama mimi nimefurahi sana kufika Mtwara kwa sababu sikuwahi kufika, ndo mara ya kwanza. Kwa na imani watu wa Mtwara watanipokea vizuri na nimeona clip zao. Kikweli najua nitashow love vizuri na watu wa Mtwara.
Unawaahidi nini?
Kikubwa mimi nawaahidi ushindi na dua zao na support zao, waje kwa wingi siku hiyo, na ambao watakosa kuja kuona, ambao watakuwa mbali kidogo na hapa nani Nangwanda Sijaona, basi lipia kingamuzi chako mapema, unajionea pambano shosho yani.
Asante sana, umependeza na Azam Max, hicho kinywaji kipya kabisa ambacho ukikipiga unakuwa na nguvu kama Twaha Kiduku. Asante sana, basi tuwaache na bila shaka yote tutazungua kwenye miji mingine. Asante sana mwalimu, asante sana meneja na kila mmoja ambaye ameungana sisi hapa. Aidan, ukiangalia kwa kiasi kikubwa watu wamejiandaa, wapo sawa sawa. Mengi zaidi tutazidi kukufahamisha, lakini kwa sasa acha tukamilishe kwa namna hiyo kutoka kwenye uwanja huu hapa wa ndege mkoani Mtwara. Tayari bondia Twaha Kiduku amekwisha kufika hapa. Hii inaashiria ni kwamba pambano la tarehe 24 mambo yatakuwa sawa sawa.
Kama tunavyouona leo hii hapa inaakisi kuwa Twaha ana ukaribu na ndugu zake wengi ambao wapo Kipalang'anda njia hii ya kuja Mtwara.
Nafikiri moja kati ya mambo ambayo Twaha amefanikiwa ni kujenga imani sio tu kwa wakazi wa Morogoro, imani kwa Watanzania. Ndio maana ukiangalia Twaha kwenye mikoa yote ambayo tumepita, naam,
Na Aidan huyo ndo Twaha sasa. Twaha Kassim Lubaha sasa amefika akiwa anaongozana na mkuu wa wilaya kuja kuwasalimia mashabiki wake wao.
Twaha Kassim Lubaha. Naam.
Hapo sasa na yeye anaingia kidogo kucheza aina kama ya ngoma ya wewe sasa
Yeah.
unafikiri hiki anachokifanya Twaha, niambie swali, unaielewa kidogo?
Sio sana hii. Ila ngoma yangu moja napenda mimi Mangaka.
Kwenye kupiga huko vizuri.
Sema sijajua hizi ngoma mbona labda nitest kidogo niangalie. Ya Mangaka naona Mangaka.
Unaona mwitikio wa wana Mtwara na hisi ni deni kubwa kwako, unawaahidi nini sasa?
Kwa wana Mtwara kweli kabisa tumefurahi kwa mapokezi yao na tumeenjoy sana. Mungu awabariki sana na waite mapambano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa wilaya.
Wewe kama mmoja kati ya wanakamati ya maandalizi, unawaambia nini Watanzania maandalizi kuelekea siku hii ya tarehe 24 yamefikia sehemu gani?
Maandalizi yako kwa asilimia zaidi ya 98. Tuko vizuri, maeneo yako vizuri na wakaribisha sana Mtwara. Kuna maeneo mengi ya kuja kutembea, lakini kuhakikisha kwamba siku hiyo wanamshangilia Twaha Kiduku akiwa anatoa
Shukrani sana. Aidan, sasa tunaelekea kwenye msafara moja kwa moja kuelekea sehemu atakayofikia Twaha Kiduku.
Wewe unataka nifanyaje? Sema wewe basi unataka nifanyaje?
Ukiwa kuna myumbo mkubwa ndio ushike mabega. Haya, ikiwa kawaida wewe ni aje.
Kwa kona hiyo.
Naam. Yeah. Za vumbi kule mimi sitozitumia.
Akifika kwenye watu anyuka basi yule pale. Kama kawaida. Poa. Poa.
Azam TV, burudani kwa wote.